Pia nimeona hivyo, uganga na uchawi na kukataliwa hapo.
Ndiyo, ni kweli,
Ni kweli kivipi? Kwenu kuna waganga na hata na hicho kitu kimekuwa kinakufuata.
ni kweli.
Ni kweli, unafahamu?
Ni
Chawi mwingi kwenu wanataka uwe mganga wa kienyeji, hicho kitu unakifahamu?
na manguo yale meusi na mavitu ya kuvaa shingoni, mikononi niliyonunuaga.
Okay, sasa umeona sasa.
Yaani wewe Christina,
Ehe.
Ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa nataka na nini we mganga, alafu na hiyo roho ya kukataliwa, yani kila unapo, yani hata ukiolewa ni wanaume, yani mpaka ung'ang'ane, mara anakimbia anatoka, ung'ang'anie po tu, yani au mkosea, lakini anakwambia ondoka.
Yaani mpaka umng'ang'ane. Anakukimbia. Yes. Utafunguliwa.
Amina.
Sema ye. Sawa.
unanisikia dada?
Okay.
Unapitia tabu ambayo huyu ambaye nimemuona Christina anapitia vile vile pia.
Amina.
Unanisikia? Ila Yesu atakufungua.
Okay, ngoja. Eti unamfahamu Christina?
Ni dada yangu.
Ni dada yako. Hicho kimezungumza kinamfuata.
Na yeye ni hivyo hivyo, yani ukoo wetu ni hivyo hivyo tu, kwenye ndoa ni kung'ang'ania tu hivyo hivyo.
Okay. Kwa na yeye ni vile vile. Okay, sawa. Kwa wanatafuta huwe mganga nyumba wale maanani. Si ndi kweli? Eh? Wanataka uwe mganga. Sawa. Mwisho leo.
Uinuliwe tena,
Okay. Kuna kaniki unazo nyumbani? Niambie ukweli.
Hamna.
Kuna vitu vyao vyote ambavyo wanavyo
Hamna, nilichomaga.
ulivichomaga. Sawa. Waliwahi kukuchanjia uganga?
Nilichangiwa.
Ulichanjiwa.
Kwa waganga nilitembea sana, nilikuwa nachanjwa dawa na dawa.
Wanakula na kuchanja. Okay.
inuliwe tena,
Kwa hiyo hapo sasa natakiwa afanywe, achukue chumvi ya anointing alafu amwagiwe ili auwe zile chale zote. Alafu awe sawa.
uinuliwe tena, Mungu wangu,
Ndio maana miguu yako ilikuwa na sita hapo eh? Amen.
uinuliwe tena,
Binti, angalia.
Mungu wangu,
Sema roho ya uganga toka ndani yangu.
Roho ya toka ndani yangu.
Ondoka haraka.
Ondoka. Haraka.
Beba mizigo.
Leta mzigo.
Ondoka.
Ondoka.
Kwa heri.
uinuliwe tena,
Sepa.
Sepa.
Yes.
Mungu wangu,
Aya, toka, nenda. Nenda.
sema neno moja, Mungu wangu,
Nenda. Nenda. Ondoka, nenda.
sema neno moja, Mungu wangu.
Nenda. Tulia. Unajifunza kitu hapo? Liko hapo, liko naye. Liko ndani ya chale. Kwa kufanikiwa inakuwa kazi sana. Lazima ahamishwe kwenye yale maagano, kwenye ile mikataba. Angaika kutoka kwenye vifungo ili neema ikufuate. Nakueleza ukweli. Uchawi ni mbaya. Acha. Acha. Uchawi ni mbaya. Uchawi na kufanya hauwezi kuona kesho. Alafu unaweza kubadilika ukakufanya uonekane kama hujarogwa. Lakini kuna vitu vinatafuna mahali. Okay. Nikwambie, ukiona una vifungo, vifungo vile, hakuna kifungo unaweza kufungwa kama hakuna mtu anatumia nyota yako. Wewe simama. Simama. Nilikuwa sijamaliza kufungua. Sogea hapo. Simama, inua mikono yako juu. Haya, Toka ndani yake. Nimesemaje? Nimesemaje? Okay, ngoja nisogee. Toka ndani yake. Hawezi kuwa mganga. Kwa hiyo unasemaje? Unaondoka uondoke? Fungua macho, niangalie. Habari yako. Una cha kuniambia? Haya basi, sikufukuzi. Gonga. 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 Gonga basi. Sikufukuzi. Basi njoo twende, twende. Twende sasa. Unalilia nini sasa na wewe? Unalilia nini? Sio unanipiga jicho la hivyo kweli? Jamani, mimi nafundisha watu. Mnisikize nakoelekea. Njoo sasa. Basi mimi sasa hivi sina ugomvi na wewe. Sasa unaendeleaje sasa? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Haya, mimi nikuulize wewe swali. Nani anakumbuka wakati Yesu anaongea na Petro? Anamwambia hivi, siku moja Petro akamwambia, Bwana, hao hawatakuua hao. Alikuwa anamdanganya kwa sababu alikuwa anaongea kinyume na unabii. Kwa sababu Yesu alikuwa ameandikiwa kuuawa. Ila Petro anamwambia hawatakuua. Yesu anamuona shetani ndani ya Petro. Alafu anamwambia rudi nyuma yangu shetani. Maana huyawazi yaliyo ya nani? Sasa wale ambao ni binadamu waliokuwepo pale wanaona, yani Yesu huyu wa ajabu kweli, anamwambia Petro kwamba ni shetani. Issue si kwamba Yesu alikuwa haoni kama mnavyoona nyie. Anaona ndani ya Petro kuna kiumbe. Kile kiumbe kinaongea, kinamwambia Bwana, jisahau sahau Bwana, hawatakuua. Yesu anagundua shetani anawaza mabaya. Namba moja. Namba mbili ni muongo. Namba tatu anajifanya Petro, kumbe sio Petro. Haya. Sasa hivi wakati naongea na huyu, nimeongeaje hapo? Toka, sikapiga makelele. Haya, dakika mbili anasemaje? Mzima. Unajisikiaje?
Niko salama.
Yuko salama. Haya, nitofautishie kati yake na mashetani. Maana yangu ni nini? Unaweza kuwa unaongea na mtu lakini sio mwenyewe. Kwa sababu siuoni. Huoni. Upo na mfanyakazi mwenzako ofisini, kasala, akupendi na kuchukia. Hata umfanyie mema namna gani, anakuona nguruwe, punda anayebeba mizigo. Wewe unabaki pale, yani doi mjinga kweli, yani doi hana akili kabisa, ananifanyia mimi hivyo. Subiri, juzi hata haoni. Nilimpa hela yangu shilingi 100,000 nikamkopesha. Alikuwa na shida kweli, leo ananifanyia hivi, ananitukana. Hata akumbuki yule wema. Hawezi kumbuka kwa sababu uliyempa hakuwa doi, ilikuwa dude. Okay, sawa, naomba nipe 1,000 hapo. Okay, sasa kwa mfano, si ningemkuta huyu ana shida, si ndio? Nachukua shilingi 1,000 yangu nafanyaje? Nampa, anashika. Haya, ngoja uone. Ondoka. Wewe. Wewe. Habari yako? Unafuata nini? Wewe unafuata nini? Haya, tulia sasa, tulia. Haya, tulia. Haya, tulia sasa. Haya, tulia. Tulia, tulia. Haya, tulia sasa. Fungua basi, basi. Fungua macho. Basi fungua macho. Habari yako?
Nzuri.
Sasa.
Sawa. Nani anayenielewa vizuri? Nyie watu nyie. Umeona pale? Haya. Napeleka hela. Napeleka nini? Nakupa 1000. Binti yangu chukua 1000. Chukua, nakupa mimi, nakupa, chukua. Shika. Anaogopa nafikiri namtania. Haya, shika basi, shika. Nenda kakae mwanangu, basi kakae. Nimefanyaje? Haya, nikuulize swali. Nimempa yeye, nimempa shetani. Sasa nani anasema umempa shetani? Yani wakamata vizuri. Nani anasema umempa shetani? Mkono juu kabisa. Juu. Jamani, mwangalie jirani yako. Okay, anayesema umempa mtu, mkono juu. Nimempa mtu huyo? Huyo ni mtu nimempa? Sijampa mtu. Ninyi mnaona mtu. Ndio maana nimeanza kwa somo langu. Ninaanza kumuombea na mimi nikimwangalia hivi naliona lile dude liko ndani. Unaona nimebeba, nimefunga kibuyu hapa. Nimevaa nguo nyeusi, nimefunga kitambaa chekundu. Halafu nimevaa sura yake. Mara inabadilika, mara inabadilika, mara inabadilika, mara inabadilika. Liko ndani. Okay, nikisema ndani sio lazima liwe ndani humo kwenye mwili. Anaweza akawa amekaa hapa lenyewe liko kwenye mti. Halo? Au liko nyumbani ameliacha. Ila liko ila maana yangu ni kwamba liko kwenye ulimwengu wa maisha yake. Sasa ninapomwangalia hivi namwambia we, si ulikuwa unaliona hapo? Alafu naliambia basi usipande, haya basi tulia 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 na tulia, habari yako? Nzuri. Haya nikupe hela, chukua basi hela, haya chukua hela. Nimempa? Nimempa hela. Nimemkabidhi nini? 1000. Kaondoka nayo. Sijampa mtu, nimelipa lenyewe kwa sababu ndio liko humo. Ndivyo chuma ulete zinavyofanywa.